Na je, mlo ule sahihi wao utengeneze vipi ili yale madini ya chuma yapatikane kama itakiwavyo? Hebu tuanze kulizungumzia hili sasa. Kwa hiyo katika mlo wake kwanza unatakikana uwe umekusanya vyakula vyote vile ambavyo vinahitajika. Tunasema aina zote za magrupu ya chakula, likikuwemo protini, protini kama nini, pengine mayai, nyama, kuku, maharage, na hivi ambavyo navitaja mwanzo ni vile ambavyo vina madini ya chuma. Mboga mboga zile ambazo zimekoza kama michicha, kama mitoriro, au miriba hiyo, na vingine hata matunda. Kuna matunda ambayo yana madini ya chuma ya kutosha kama nini? Kama kina beetroot, kina komamanga, mapera, mazaituni, vote hivi vina madini ya chuma ya kutosha. Kwa hiyo pengine ameshindwa kula samaki, si tunaelewa mama mjamzito, basi aende kwa kuku atapata. Pengine ameshindwa kwa kuku, aende kwa nini? Aende kwenye nyama atapata madini ya chuma. Pengine na hivi ameshindwa, nini afanye? Basi atumie maharage, atumie adesi, atumie dengu, choroko, mbaazi, atumie vyakula kama hivi. Lakini tuangalie sasa, katika matumizi ya vyakula vyetu pia upo uwezekano tukatumia lakini tukayakosa yale madini ya chuma, hasa kwa baadhi ya vyakula vyetu, kwa sababu haya madini ya chuma yapo ambayo yanapatikana katika wanyama na yale ambayo yanapatikana katika mimea. Yale ambayo yanapatikana katika wanyama ni rahisi kufonzwa na mwili na yakafanya kazi yake, na yale madini ya chuma yakapatikana kirahisi. Kama nini? Kama kuku, nyama, samaki. Hivi vyote ni vyakula ambavyo vinatokana na wanyama, sawa? Lakini kuna vyakula kama kina maharage, kunde, choroko, vile vyakula vya magamba tuseme, pamoja na vile vyakula kama kina ngano, vile tayari vinao madini ya chuma, lakini uko uwezekano ukatumia usiyapate kutokana na nature ya kile chakula chenyewe. Unaona? Sasa tufanyeje ili tuyapate madini yale? Kabla kutumia madini yale, kabla kutumia chakula kile, kwanza inabidi tukiroweke. Pengine mimi nataka kupika maharage, samaki simuwezi, lakini naweza maharage. Kwa hiyo yale maharage yangu kwanza nitayaroweka. Mmeyachambua vizuri, mmeosha na yaroweka. Akisha kuyaroweka yatakaa mle kwa muda, utaona kama rangi fulani zimetoka hivi. Unaona? Sasa pale wakati anarowana kuna kemikali ambazo zinapelekea yale madini ya chuma ambayo yamo katika chakula kile yashindwe kufonzwa na mwili. Lakini wakati tumeroweka, au wengine wanatumia kuchemsha kidogo, alafu yale maji unamwaga. Inabidi ukimwaga na zile kemikali ambazo zinapelekea ufonzwaji wa madini ya chuma usifanyike, inabidi unamwaga, kwa sababu yale madini yanayayuka kwenye maji. Kwa hiyo kitendo cha kuroweka ukamwaga, tayari utakuwa umeyamwaga. Ingawa wakati umeroweka pale kuna baadhi ya virutubisho utatupa, lakini utavipata kwa njia nyingine. Hapa tuna target nini? Target yetu tupate madini ya chuma, sawa? Sasa hapo njia moja ni hiyo, lakini vile vile tunaelewa kwamba haya madini ya chuma upatikanaji wake kidogo katika mwili huwa saa nyingine unazuilika kwa mambo tofauti.
Kwa
Sasa nini tufanye? Njia moja ni hiyo, na njia nyingine, wakati tunakula mlo wetu tunajua huu tayari una madini ya chuma, basi tufatilishe na kula chakula ambacho kina vitamin C. Kwa nini tutumie vitamin C? Kwa sababu tuharakishe ule ufonzwaji wa madini ya chuma. Vitamin C kama vyakula gani? Pengine machungwa, tungule, maembe, umeona? Pilipili boga hizo, beetroot, Pilipili boga, brokoli, Vile vyakula ambavyo vina vitamin C vinapelekea kufanya ufonzwaji wa madini ya chuma uwe haraka. Kwa hiyo tunaweza wakati tunakula chakula hichi tunaweza tukala na vyakula kama hivi. Vile vile tuna vyakula ambavyo vinapelekea huu ufonzwaji wa chakula uzuilike pia. Kwa mfano, unywaji wa chai au kahawa. Ndani ya chai na kahawa mna kemikali pia zinazuia ufonzwaji wa madini ya chuma kufanyika. Kwa hiyo nini tufanye? Hatutakikani wakati tunakula chakula chetu, ushaona mimi tayari na upungufu wa madini chuma au na upungufu wa damu katika mwili. Basi wakati unaandaa chakula chako usile pamoja na kahawa au chai au maziwa pia. Uweza ukasema haya maziwa sio na virutubisho vya kutosha, Lakini wakati huo huo kwenye maziwa mna virutubisho ambavyo na wao vinafanya ile madini ya chuma yasifonzwe kama inavyotakikana. Labda madini haya yapi? Pengine msikilizaji anaweza akataka kujua madini yapi ili aweze kujiepusha. Haya ni madini ya calcium. Ndani ya maziwa mna calcium nyingi, na ndio maana utawakutia wengine wanakuja kliniki anasema kila siku damu haipandi. Umeona? Najitahidi sana, maziwa nampa sana, kumbe sasa yale maziwa yanafanya ule ufonzwaji wa madini ya chuma usiwe sahihi. Kutokana na nini? Kutokana na ile calcium ambayo imo mle. Labda pengine na yeye atakunywa, basi akishakunywa unampa na nini? Unampa na vitamin C kama tulivyosema mwanzo, ili apate afanye ule ufonzwaji wa madini ya chuma uwe vizuri. Vitamin C zipi kwa ukumbusho? Akina machungwa, machenza, maembe, pilipili boga hizo, brokoli kama tulivyoongelea mwanzo, ni matunda ishoti ambayo yana vitamin C nyingi.
Na tukija hapa kwenye upande wa supu, umetutajia kwamba kuku pia yupo katika kuongeza madini chuma. Sasa tunataka kufahamu ni kuku yupi ambaye kuna kuku wa Kiswahili, wa kienyeji na wale pedu, yupi hasa ni mzuri kwa mama mjamzito?
Haya, kama atapata kuku wa kienyeji ni besti zaidi. Kwa nini tukasema besti? Kwa sababu yule anakuwa hana yale vipandikizi makemiko yale. Unaona, kuku wa kienyeji ikifika asubuhi anaenda kutafuta chakula chake. Unaona? Nje ikifikia jioni anarejea tayari ameshiba. Lakini hawa kuku wetu utakuta tokea mwanzo anaanza kukua shindano, vyakula vao. Kuku wa kienyeji, kuku wetu hawa kawaida hawa wa mapeduu, ndani ya wiki 3 tayari unachinja kuku ameshakuwa mkubwa. Yaani ukimweka kuku wa kawaida, kifaranga cha kuku wa kawaida na kifaranga cha kuku wa peduu, mwenyewe utaona maajabu. Huyu wiki 3 tayari anapelekwa sokoni, wakati huyu ndo kwanza hata mabawa yale hayajaisha kujikumta na kuotaota vizuri. Kwa hiyo kuku mzuri kutumia ni kuku wa kienyeji ambaye atakuwa hana vile vichochezi chochezi fulani.
Tukija kwa upande wa wazazi wanaume ambao ni baba zetu, tunaona sana anapokuwa mwenziwe akiwa katika hali ya ujauzito, na kusudia hapa ni mama akiwa katika hali ya ujauzito, mara nyingi wa baba anakuwa hawapi ushirikiano mzuri wa wake zao katika kuilea ile mimba. Hapa na uzungumzia vipi au na washauri vipi hawa wazazi wa kiume?
Haya, ushauri wangu kwa wazazi wa kiume, washughulikie wamama ipasavyo. Kumlea mama vizuri ni kumpata mtoto bora. Kumlea mama vibaya kwa masimbulizi, manyanyaso ni kupata mtoto ambaye hayuko sawa. Na miongoni mwa watoto hao ambao watakuwa hawako sawa ni wale tulosema CP. Kwa sababu mama usipomlea vizuri atashindwa kula, Hata umpelekee nyama, kuku, beetroot, karkade, sijui makomamanga, mavitu mkusanyie ya madini ya chuma, lakini atashindwa kuyala kutokana na zile tafrani ambazo unamtia. Ukimtia tafrani, inabidi tayari na mtoto wako anarithi zile tafrani ambazo mamake anazo. Pia hii itapelekea nini? Kwa sababu atakosa damu, atashindwa kula. Akishindwa kula atakosa damu, akikosa damu ndo yanapelekea yale katika yale matatizo ya kuzaliwa kabla ya wakati, kuzaliwa na uzito mdogo, kukosa uelewa mzuri katika maisha yake, kutokuwa mbunifu, yote yatakosekana. Na hata baadaye ndo tunakosa viongozi imara. Kwa sababu gani? Walikosa malezi mazuri tokea akiwa tumboni. Hasa baba kama anataka yeye awe baba bora, basi apate mtoto bora. Akipata mtoto bora, ndo huyu baadaye ambaye anakuja kuwa rais, pilot, wale wote ambao walipata chansi hizi, wazazi wao waliwalea vizuri wakiwa tumboni wa baba. Kwa hiyo na wao wa baba nawashauri sana wajitahidi kuendeleza wamama wajawazito katika hali nzuri, wasichoshwe na zile tabia. Akasema umeroja wewe, hamna. Hafanyi kwa makusudi. Si unamuelewa mke wako vipi alivyo? Akifanya kitu vile sio kusudi lake, ni wewe ambao umepelekea lile. Kwa hiyo ndakikana umlee vizuri, miezi 9 sio mingi. Kupata mtoto bora. Ukitaka division 1 ya tatu, division 1 nzuri, uilee ikiwa tumboni. Ni kwanza mama mjamzito anatakiwa ahudhurie kliniki mapema na kwa wakati, wakati ambao amepangiwa aende, na aende mapema mapema, kwamba mimba ikiwa changa zaidi, akijistukia tayari yuko mjamzito, anatakiwa aende kliniki na mapema kufika kliniki yenyewe ili kupata elimu. Wamama wengi wanakimbia elimu ya afya, anakwambia ukienda pale maelimu, hasa ukikosa elimu utajuaje namna gani ya kuilea mimba yako? Uende upate elimu ili ujue namna gani ulee mimba yako. Ukikosa elimu ndio umekosa kila kitu. Mtu anataka aende pale apimwe tumbo, apimwe presha, aondoke. Tayari umekosa vitu chungu mzima. Umemkosesha mtoto wako mambo muhimu sana. Kama unataka mtoto wako awe mtoto mzuri, awe mtoto besti, fuata maelekezo ya wataalamu. Mara nyingi haya madini ya chuma kwa kweli ni mtihani kwa mama wajawazito, na ndio maana huwa vinatolewa vidonge vya madini ya chuma. Vidonge vile wanavyopewa kina mama watumie. Kuna wengine tayari wanapewa hospitali kama vikikuwepo, na kuna wengine wanaandikiwa wakanunue. Usione tabu kununua kwa faida mtoto wako. Ukinunua vidonge vile utapata mtoto aliye bora kabisa. Ukipata mtoto bora ndo yule ambaye baada ya kuzaliwa atakuwa yuko mzuri na afya yake bora, akaendelea vizuri na maisha yake. Lakini kama utaandikiwa vile vidonge utasema vinanitibua. Umeona? Vinakutibua, rejea kwa daktari, mweleze vile vidonge ulionipa vinaniletea shida, naomba nipatie njia nyingine mbadala, nifanye nini? Lakini usibakie tu nyumbani. Ukibakia nyumbani vinakutibua, lazima mazila yatakuja. Utapata upungufu, we mwenyewe utakuwa mgonjwa, utazaa mtoto mgonjwa, utaanza kulazwa kabla hata hujafika nyumbani. Umemaliza kujifungua, unalazwa udini tayari. Haitakuwa hapo, itakuwa wewe ni mtu wa kulazwa kila leo, mara hichi, mara rangi imekuwa njano, mara leo kifua, kutokana nini? Tayari alikosa kinga mwili, amekosa kinga mwili, amevamiwa na maradhi. Kwa hiyo wamama tunawasihi wafuate maelekezo ya wataalamu, kufika kliniki mapema na kwa wakati na kufuata maelekezo yote. Na kwa upande wa wababa wajitahidi sana kuwalea wamama inavyotakikana, hawa ile hali wamepelekea wao.
Wamama au madada zetu ambao mnapokuwa katika hali ya ujauzito, mnatakiwa mhudhurie kliniki mapema na pia kufuata miongozo yale yote ambayo mnapewa na daktari ambayo mnashauriwa. Pia kina baba pia muwe karibu na wake zenu ili kuhakikisha mtoto anakuwa vizuri, ili kupata matokeo mazuri akiwa shuleni, kuwa na division 1, 2. Mtoto anaanza kulelewa tokea yupo tumboni kwa mama yake. Miezi 9 si mingi.
Unatakiwa kuwa na subra wakati huo wa ujauzito. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi chengine. Ulikuwa naye mtangazaji wako Nura Salum, lakini pia nilikuwa naye mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini nimshukuru mpiga picha wangu Hadija Haji ambaye ameweza kutufanikisha mpaka kuweza kufikia hapa. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.